Semina yetu ya leo ni moja kati ya semina ambazo zinatakiwa kuwepo mara kwa mara. Kama vile ambavyo nimekwisha kusema siku ya jana wakati na toa utangulizi kwa wale watu ambao walikuwepo siku ya jana, na hata siku ya Jumapili nilisema kwa habari ya kijana anatakiwa kusikia sana, kwa sababu hauelewi ni kwa namna gani adui anakusikilizisha mambo mengi sana pasipo kujua. Shetani anakusikilizisha mambo ambayo wewe hujui kama unasikilizishwa. Mengine yanakuja kwa njia ya maisha ya kila siku. Kuna vitu nasikilizishwa katika maisha yako na unaaminishwa, alafu ni rahisi sana kijana kutoka katika mpango ambao Mungu ameukusudia kwake. Kwa tupo katika ulimwengu ambao una taarifa nyingi sana kiasi kwamba ni lazima uchague taarifa za kusikia kama kijana na ujue ni mambo gani muhimu ya kuweza kuyasikia. Leo nataka niende nikaseme na ninyi kwa habari ya mifumo ambayo kijana anatakiwa aijue na kuambatana nayo. Mifumo. Tunapoongelea kwa habari ya mfumo, kwa Kiingereza inaitwa system. Na unapoongelea mfumo ama system, ni kitu ambacho kinaendesha kitu fulani. Sasa mfumo wa kijana, kuna mifumo mbalimbali ambayo kijana anatakiwa aielewe na kuifuatilia. Namba moja, asitoke kwenye mfumo. Namba mbili, achague mfumo sahihi wa kumuongoza. Umechagua mfumo huu, mimi ndio nitakaoishi, usitoke kwenye huo mfumo. Sasa leo nitaenda kuongelea mifumo kadha wa kadha, lakini nitaanza na mifumo ya kiroho. Kijana hawezi kimbia kukaa kwenye mifumo ya kiroho, la sivyo atakuwa ni kijana aliyepoteza mwelekeo. Mifumo ya kiroho. Ukitaka kuona kijana amepoteza mwelekeo, ni pale ambapo kijana atakuwa yuko nje ya mifumo ya kiroho. Nje ya mifumo ya kiroho amepoteza mwelekeo. Mifumo ya kiroho, hata hivi saizi uliopo hapa, upo katikati ya ratiba za kiroho. Kabla ya hapa leo la asubuhi, yamkini ulikuwa una ratiba nyingine za kiuchumi. Labda mchana ukakutana na mchumba wako sehemu, ulikuwa una ratiba za kimahusiano. Alafu jioni umeenda kwenye ratiba ya kiroho, upo kanisani unasikiliza neno la Mungu. Unakuja kuona kijana mpaka siku inazama amepitia mifumo mingi sana, ambayo mingine ni ya maana, mingine haina maana. Ni kama vile ambavyo vijana wengine saizi wapo kijiweni wanapiga story. Inaweza kuwa ni sehemu ya maisha yao kutokana na mifumo walioichagua. Lakini unaweza ukachagua mfumo fulani wewe kwenye hiyo system ukasema huko mimi sipo, nimejiondoa huko kwenye masuala ya utapeli sipo, Nimejiondoa kwenye mfumo fulani, mimi si operate huko kabisa, lakini nipo hapa na hapa na hapa na hapa. Maisha yako yatakuwa yanatembea kwa system ya vitu ulivyovichagua kwenye maisha yako. Sasa tunapoangalia mifumo mbalimbali ambayo muamini anatakiwa awe nayo, kijana anatakiwa kuwe kuna mifumo inayomuendesha ili awe kijana bora katika dunia, ama kijana bora wa Kikristo. Lazima kuwe kuna mifumo hajafarakana nayo. Moja ya mifumo ambayo anatakiwa asifarakane naye ni mifumo ya kiroho. Na mifumo ya kiroho inaendeshwa na ratiba mbalimbali za kiroho. Nitaamka asubuhi, nitaomba, nitasoma neno, nitaenda kazini. Wakati wa break nitatoka, nitaomba kidogo, nitarudi tena kazini. Baada ya kazi jioni nitapita, nitaenda kanisani. Alafu baada ya hapo nitarudi, nitamsalimia rafiki, nitaenda nyumbani, nitalala. Asubuhi nitaamka morning glory, nianze na Bwana, nikiondoka hapo naenda kazini. Ni mifumo yote, ni mifumo. Ndio maana Biblia inawaelezea Walawi. Anasema nyinyi wengine wote makabila mengine nendeni mkafanye kazi kwa mifumo mbalimbali ambayo inawapa nafasi ya kupata fedha. Lakini ninyi Walawi, kabila hili la Lawi, ninyi mna mfumo huu mmoja. Nyinyi ni madhabahu, madhabahu na ninyi. Madhabahu, madhabahu na ninyi. Hamna muda wa kwenda kutafuta chakula, hamna muda wa kwenda siku kujishughulisha na nini. Nyinyi kazi yenu ni kuhakikisha moto wa madhabahu unawaka. Mungu akasema mimi nitaenda kufanya kazi na hawa makabila wengine, lakini katika kazi zao, kwa kuwa mimi Mungu ni roho, nitakuwa na 10% na idai kutoka kwenye kila nitakachokiruhusu kimpitie mtu. Hapa akasema hivi, kile kitu 10% ni ya Mungu. Hii mimi naenda kumpa Lawi. Naenda kumpa Lawi. Ila ni ya Mungu. Na ndio maana Lawi hadai fungu la 10 sio lake. Fungu la 10 ni la Mungu, unampa Mungu, Mungu anampa Lawi. Kwa sababu yeye mfumo wa maisha yake ni Mungu tu. Mfumo wake ni Mungu tu, hamna mfumo mwingine. Lakini wengine mifumo mbalimbali ipo. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ni shemasi lakini ana duka. Sawa sawa. Lakini ana mume, ana watoto, ana ndugu. Ni mifumo mbalimbali. Mifumo ya kiroho ni ratiba ambazo kijana anazo kwa ajili ya kutengeneza roho yake na kutafuta ushirika na Mungu, ambazo hizi ratiba zinampa nafasi ya kuwa na ushirika na Mungu. Kijana aliyefanikiwa ni yupi? Ni kijana ambaye ameweza kutengeneza mifumo yake ya kiroho kiasi kwamba anayo ratiba. Kwa nini imeitwa system? Kwa nini imeitwa mifumo? Imeitwa mifumo kwa sababu ni kitu kisichobadilika. Mwanadamu amekichukua, kimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo ninapoongelea mifumo ya kiroho, naweza nikawa naongea, lakini kuna wengine bado hiyo mifumo ya kiroho haipo. Yaani hana ratiba ya kiroho. Huwezi ukasema kijana huyu ana mifumo mizuri ya kiroho, anakuja kanisani siku akiwa na shida. Hiyo sio mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho ni kijana ambaye ametengeneza ratiba zake, anaelewa saa fulani ni kwa ajili ya jambo fulani la kimungu. Mifumo ya kiroho. Mimi zamani nilikuwa naitwa church boy, wale ma church boy wale. Ndio mimi, yani kanisani sikauki. Sikauki. Nachoropoka, natafuta hela, pipu, na nikuta tena niko kanisani. Siku ya Jumatatu kwangu ilikuwa mbaya kwa sababu Jumatatu palikuwa kanisani hapo hapafunguliwi, pamefungwa.
Watu wapumzike. Yaani kwangu ilikuwa ni ngumu hiyo siku, inaisha kwa shida, nimeshazoea kanisani. Ukiniona hivi kanisani utaweza kudhania ni jobless, sina kazi. No, nimetengeneza mifumo yangu, ninaapia kanisani, lakini na mifumo mingine inaendelea. Ila kwa kuwa kila siku ninakuwepo, unaweza kudhani ya kwamba sina cha kufanya. Unaweza kudhani huyu jamaa ni jobless. No. Ila mifumo yangu ya kiroho niliitengeneza vizuri sana. Na Mungu akanifanikisha. Kwa sababu nilikuwa naendelea na mambo mengine na mifumo ya kiroho inaendelea. Ndio wale watu namkuta kanisani kila siku yupo. Unaweza kudhania hana kazi, lakini kumbe unapomuona hayupo, amehamia mfumo mwingine. Anaenda kufanya mfumo mwingine kule. Alafu ghafla unamkuta amerudi. Ujue ana ratiba zake. Ana ratiba zake. Ana mifumo yake. Ana system yake. Na ndio maana system ya kiroho ikiwa corrupted kwa kijana, huyu kijana cha kwanza huwa anapoteza mwelekeo. Ukitaka kuona kijana amechakaa, muangalie mifumo yake ya kiroho. Inachakaza kweli kweli. Bora usiwe na hela, unaweza ukawa msafi kuliko ukapoteza mfumo wa kiroho. Unachakaa hata ukioga hautakati. Mifumo ya kiroho. Na ili uweze kuijua hii mifumo ya kiroho kama kwako inafanya kazi ama imefanikiwa, kuna mambo machache nataka uyaelewe. Namba moja ni kutambua ratiba yako ya kumtafuta Mungu. Ukitaka kujua mifumo ya kiroho imekaa vizuri kwa kijana, namba moja, tambua ratiba zako za kiroho. Kama uko unanisikiliza hauna ratiba, nenda kaweke ratiba leo, ili usiwe kijana utakayepoteza mwelekeo. Tujue ratiba yako ya kiroho. Haleluya. Ratiba yako ya kiroho lazima ijulikane. La pili, hali yako ya kiroho lazima ijulikane. Unataka kujua mifumo ya maisha yako ya kiroho, hali yako ya kiroho lazima ijulikane. Hali ya kiroho ikoje? Hali yako ya kiroho ikoje? Umesimama, umeanguka, unachechemea, unajua lazima uelewe katika roho uko kwenye hali gani. Ile tu kwamba tumevaa nguo wote tunaonekana hatuko uchi. Haya ni maisha ya mwilini sana. Lakini ndani huko ndio unajua maisha yako ya rohoni yamevaa nguo ama hayana nguo. Ila maisha ya mwili wote tumevaa nguo. Maisha ya mwili wote hapa tunasalimiana, tuko na furaha. Lakini maisha yako ya kiroho ndio yanayojua furaha ya kweli na ya kutengeneza. Swali, hali yako ya kiroho ikoje? Ni jambo muhimu sana kwenye kujua mifumo ya maisha ya kiroho. Hali yako ya kiroho ikoje? Unakuta ulikuwa muombaji, ghafla huwezi kuomba. Mtu anayejali mifumo ya maisha ya kiroho akiona hivyo kwenye kipengele cha pili, anajua hali yangu ya kiroho haijakaa sawa. Anakimbia kwenda kuomba msaada kwamba jamani, nilikuwa naweza kuomba lakini saa hizi hali yangu ya maombi ni ngumu sana. Ataenda kwa kiongozi wa seli, ataenda kwa shemasi wake, ataona imeshindikana, ataenda kwa mchungaji. Hey, jamani ngoja, yani anaweza kujua hali yake ya kiroho ikoje. Lakini pia kwenye hali ya kiroho lazima uipime kwa kuangalia pia shauku yako juu ya mambo ya Mungu yakoje. Ili ujue hali ya kiroho, angalia shauku yako ikoje. Shauku. Kama kijana ukiona umepoteza shauku ya mambo ya Mungu, ujue kuna hali mbaya sana unaipitia. Kijana ukiona umepoteza shauku ya mambo ya Mungu, ujue unapitia hali mbaya sana ambayo ni lazima ujiangalie kwa haraka. Uko excited? Ukisikia mambo ya Mungu unajisikiaje? Kijana, unaposikia mambo ya Mungu uko ndani kukoje? Siwezi kukujibia, ni jambo la mtu binafsi. Angalia hali yako ya kiroho ikoje, angalia shauku. Una shauku kiasi gani? Shauku yako ikoje? Unasoma neno kwa kuwa unaogopa kukabwa na wachawi, ama una shauku ya kusikia Mungu anasema nini? Unaomba kwa sababu una hofu, ama unaomba kwa sababu unatamani kuwasiliana na Mungu? Shauku yako ikoje? Imebeba nini? Shauku yako imebeba nini? Hayo ni mambo muhimu sana ya kuangalia unapoangalia hali ya kiroho. Na ukiona kuna namna ambayo shauku haipo, anza kuitengeneza shauku. Shauku ni kitu ambacho kinatengenezwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
La mwisho katika shauku ya kiroho, katika mifumo ya kiroho, lazima kuijua hatima. Kuijua hatima yako ya kiroho. Kijana lazima ajue hatima yake ya kiroho. Hatima ya kiroho unaiangaliaje? Kwa kuchungulia kesho yako ya kiroho. Ndio maana ya hatima. Kesho yako wewe ni nani? Ni muumini ama unadhani ya kwamba kuna huduma Mungu ameweka ndani yako? Unaweza kukuta ndani yako wewe Mungu ameweka huduma kubwa tu. Lazima mifumo yako ya kiroho ichunguze kama kuna hatima. Ni hatima gani ya kiroho Mungu ameiweka ndani yako? Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaweza wakawa wanaishi bila kupeleleza hatima. Kuna wengine wako makini sana, anajua mimi ndani yangu kuna huduma ya kuwaombea wagonjwa. Ndani yangu nina huduma, ndani yangu nina karama fulani. Hatima yangu nadhani naweza nikaja kuwa nani. Zamani wakati mimi ninafanya shughuli zangu za sanaa, watu wakawa wanasema yani wewe lazima utakuja kuwa mchungaji. Alafu wanapokufuata Tanzania wanakupa taarifa mpya. Wanadhani wanakupa taarifa mpya kama wanakugutusha hivi kwamba utakujaga kuwa mchungaji. Na nilivyokuja kuwa mchungaji, kuna watu hadi walifunga safari. Wanasema umeona? Umeona neno nililokuambia, neno langu la kinabii limekamilika? Kwa kuatia moyo naambia kweli nimeona. Lakini nikimwangalia huyu mzee naambia mzee hujui, mimi nilishaijua hatima yangu. Nilishaijua hatima yangu. Ni kama vile ambavyo unajua kwamba unaweza ukaja kuwa nabii wa taifa la Tanzania. By the way, waliokuwa wananitabiria mimi nilikuwa naona nawashukuru Mungu, lakini nasema jamani, nyinyi si mmeshaona naigiza tayari. Kwa uigizaji huu nitashindwaje kuwa mchungaji? Lakini ndani yangu nilishajua kabisa ya kwamba ipo siku nitakuja kuwa mchungaji. Kwa sababu hata kule nilikuwa naendelea kufanya uchungaji. Sijawahi igizaga, nilikuwa nikifanya najua nakoelekea. Nilikuwa najua ninachokifanya. Je, wewe unajua hatima yako? Anza kuipeleleza hatima yako ya kiroho. Haleluya. Umekufa uko hai? Eh? Umekufa uko hai? Eh? Kwa nini uko hai? Kwa nini unadhani uko hai? Kwa nini uko hai? Umegunduaje hujafa?
Kimwili. Unapumua? Huwa Mariana amegundua mimi ni mzima kwa sababu napumua. Mwingine umejuaje kama ni mzima? Hujafa. Ukiachana na kupumua, umegunduaje kwamba wewe ni mzima hujafa? Watu hawajijui kama wazima. Umejuaje kwamba wewe ni mzima? Kimwili kabisa, achana na kiroho. Achana ule, yani kimwili kabisa namna hii, achana na ile hali ya kiroho. Kimwili hivi umejuaje wewe umekufa mzima? Umejuaje kwamba ni mzima? Unatembea safi. Mariana anapumua, Crescencia anajionea kwa sababu anatafanya nini? Anatembea. Naongea safi kabisa. Mwingine umejuaje kama ni mzima? Nakula. Yaani kitu chochote ambacho aliyekufa hawezi kufanya, wewe unafanya, ndio sababu ya kujijua kwamba wewe ni nani? Ni mzima. Lakini Biblia inasema wana majina ya walio hai, lakini ndani wamefanya nini? Wamekufa. Kama vile ambavyo unaweza ukajua wewe ulivyo mzima kimwili, lazima ugundue ya kwamba ni mzima kiroho ama umekufa kiroho. Na ndio maana watu wako sensitive sana, unakuta sasa, baba baba baba, naomba niombee leo mkono umekufa ganzi. Yaani ile mkono tu ukianza kuingia ganzi, hauja paralyze, ile tu imeanza kuingia ganzi kashashtuka kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa katika ulimwengu wa roho nataka kujua ni nini ukikiona unaanza kuhisi kuna hali ya kufa. Okay, tuanze basi kusema hivi, unajuaje uko hai kiroho? Kuomba, Unajuaje kwamba uko kiroho? Kusoma neno ndio bado uko hai, Unajuaje uko hai kiroho? Amesema shauku yako, tafakari na kuona mambo ya Mungu yanaenda. Mwingine anayejua kwamba hapa niko hai. Unakuja ibadani bila kulazimishwa, ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wewe ni nini? Hai. Utajuaje umekufa? Kutopenda ibada. Yaani mtu kuja ibada mpaka asindikizwe na watu watatu, mpaka wampitie oga, na bado atapita huko, ataenda huko, ataenda baadaye anasema jamani hawa watu wamening'ang'ania, wacha niende. Huyo mtu ni hai, amekufa kiroho? Ameshakufa. Utajuaje amekufa kiroho? Ukimwona mchungaji piu umeingilia huku, unajua kuna shida. Umekufa tayari, hali ya kufa imeanza kuingia. Mwingine utajuaje umekufa? Kuchukia baadhi ya mahubiri. Unachukia kabisa humo ndani, unajua umekufa. Mifumo yako ya kiroho imekufa. Unaangalia hali yako, je, mzima umekufa wewe? Mwingine? Safi sana. Anasema hivi, kuanza kupenda utu wa kale ni kielelezo cha nini? Cha kufa kiroho. Na kingine ile kuwanong'oneza wenzio wakati wa ibada, nao ni dalili za kufa kiroho. Jana nimekemea, usikae na mtu aliyekufa kiroho. Ukimwangalia tu, yani akikutokea tu anaanza kutabasamu, anakuvuta na tabasamu, mnaambukizana ufu. Ni kufa kiroho. Unajua kuna watu wanatazamana hivyo, wanaanza, ukiwaangalia unaanza ni vichaa. Roho. Yupo yupo tu kanisani nakuta anapepesa pepesa macho. Mchungaji hamwangalii namna hii. Akipita mtu kwenda chooni anamwangalia, anamfuata. Ni hali ya kufa kiroho. Kwa ukiona mwenzio kwenye ibada anakuongelesha ongelesha pipi pipi pipi, ujue huyo Umekaa na mtu aliyekufa. Aliye hai kiroho nini? Hakubali neno limpite. Muda wote haleluya, amen, amen. Roho yake na shauku ya kupokea wakati wote. Unajua huyu mifumo yake ya kiroho imekaa safi na yuko kwenye state ya kuishi, hajafa. Sawa sawa. Mmeelewa vizuri kwenye mfumo wa kiroho?
Amen.
Tunaingia mifumo ya maisha ya kimwili. Semina yetu ya leo tunaangalia mifumo. Haleluya. Semina yetu ya leo tunaangalia mifumo, systems za maisha. Wapendwa, kama ilivyo umuhimu wa kuangalia mifumo ya kiroho, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia mifumo ya kimwili pia. Kijana ambaye anaishi mifumo yake ya kimwili, ya maisha yake ya kawaida ya kimwili imekaa vibaya, huyu ni kijana ambaye anaonekanaga kama amekosa mwelekeo. Na kuna wengine wameshindwa kuolewa na wengine wamekataliwa. Mwanaume unaenda unakataliwa na kila mtu, usijiulize kwa nini. Watu wanaangalia mifumo ya kiroho, mifumo ya kimwili. Mifumo ya kimwili, maisha yako ya kimwili ya kila siku. Achana ya kiroho, ya kimwili ya kila siku. Ratiba zako za maisha zikoje? Zikoje? Ili mtu aweze kufanikiwa katika ujana wake, lazima mifumo ikae sawa. Mifumo ya kiroho tumeshaitengeneza na kuisoma kwa ufupi wake. Mifumo ya kimwili ni muhimu. Na hii mifumo ya kimwili lazima kijana awe na ratiba. Kwenye mifumo ya kimwili, namba moja, lazima kijana awe na ratiba. Kijana ambaye hana ratiba ya siku ni kijana wa hovyo. Hata kupumzika ni ratiba. Tunaposema wewe na ratiba, haimaanishi kwamba ufanye kazi we masaa 24. Pia hiyo sio sifa njema. Lazima uwe na muda wa kufanya kazi na muda wa kupumzika. Kuna muda wa kufanya kazi na muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Lakini ili upate muda wa kupumzika na wa kufanya kazi, lazima uwe na ratiba. Nataka nikuambie leo, nisikilize kwa makini. Amua leo kunisikiliza na kwenda kuyaishi nayo kufundisha leo. Utakuja hapa miezi miwili mitatu ijayo na ushuhuda. Kwa sababu kuna aina ya watu wanasikiliza, wanaandika notes nzuri lakini hawaziishi. Lakini kama ukiamua kuishi hiki ninachokifundisha, utakuwa ni kijana bora sana. Lazima uwe kijana unayetembelea ratiba. Ratiba yako imekaaje? Na mpangilio wa ratiba yako ukoje? Mwili wako umeupangiliaje katika ratiba kuweka cha kwanza kiwe cha kwanza? Unajua kuna kitu watu tunakosea sana. Yaani tunakuta mtu anaamka saa 4. Ukishaamka saa 4 huwezi fanikiwa. Mimi nakwambia saa 4 inatakiwa uwe uko nusu na robo, robo na nusu ama nusu na robo. Yaani umefika nusu, yaani uko asilimia 75%, yaani uko na asilimia 75 ya kumaliza mambo yako ya siku saa 4.
Kama una ratiba ya kwenda kufuatilia vyeti vyako vya darasa la 7 wizarani, si unafuatilia nini? Usiende saa 7 wakati mtoa vyeti kashavurugwa kachoka. Baadaye mtaanza kulaumu, oh, huko serikalini ofisa wanatutukana. Ah, wewe umeenda saa ngapi? Umeenda saa ngapi? Mtu anakaribia kufunga, wewe ndio unakuja pale. Kwa nini usiseme? Kwa nini usisemwe? Hakikisha ratiba zako zinaweka jambo la muhimu kuwa la kwanza. Na ndio maana sio sahihi kusoma Biblia usiku. Biblia inabidi isomwe asubuhi wakati akili zako zina nguvu kubwa ya kutafakari, zinakuwa zina wepesi wa kupokea mafunuo. Nikikuona usiku unachezea karata, mimi nitakupongeza. Kwa sababu akili ishachoka, sasa ufanyaje? Una relax. Unacheza si karata, unaruka game, unafanya nini? Umeenda gym, unaangalia sinema, tukuona unaangalia wakati akili, unajua kuna nyakati ambapo usingizi hauna, lakini akili imeshafika mwisho kwenye kufanya mambo ya muhimu. Ndio maana kukawa kuna vitu hivi, mipira, sinema, games mbalimbali. Hizi games na mipira na sinema sio dhambi kuviangalia. Kama kijana unatakiwa uishi pia. Lakini ukikosa ratiba na kuweka vipaumbele vya mambo ya kufanya saa ngapi, unaweza ukajikuta ni kijana wa hovyo. Kama tunakuta saa 2 asubuhi unaangalia sinema. Tunakuta saa 3 huko kwenye unaangalia Manchester saa 3 asubuhi. Wewe kufanikiwa sahau. Nakwambia hivi, kufanikiwa nini? Sahau. Ita mbingu zishuke. Mbingu ni mbingu za utaratibu. Zinataka nafasi yako iliyo bora itumike kwa ubora. Tunaelewana kanisa?
Amen.
Unapoamka asubuhi ndio wakati wa kusoma neno. Sawa? Soma ibada nani, soma maandiko. Mimi naonaga sons and daughters, mtu saa 5 usiku ndio anatuma tafakari. Unamuuliza ametafakari kwenye akili zilizooza, akili zilizochoka. Kwa nini usimpe Mungu akili ambazo ziko fresh, hazijaoza? Na ndio maana hata chakula ukienda kwenye maduka yale ya nyama, unakuta nyama ya siku hiyo hiyo bei yake ni kubwa, iliyokaa kwenye friji bei yake ndogo. Kwa sababu gani? Ile ni fresh. Je, wakati wa akili yako fresh unafanya mambo gani? Usije ukajikuta ratiba yako wakati akili iko fresh unafanya mambo ya kipuuzi. Akili kichoka ndio unaanza kusoma. Utaachaje kufeli? Utaachaje kufeli? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kama vile kwa wanafunzi. Kuna wanafunzi hapa? Nyie wanafunzi, revision huwa mnafanya asubuhi? Revision mnafanyaga asubuhi? Au hamjui revision? Nyie wanafunzi wapi? Mnajua maana ya revision? Eh? Revision, mnaijua? Revision ni nini? Kujirudia, kujisomea. Marudio. Hivi unaweza kuanza asubuhi saa 1 akili imechangamka ndio unaanza kurevise. Labda unaingia kwenye mtihani. Lakini kama hauingii kwenye mtihani tunaanza tu asubuhi unasoma vitu vigumu. Hata masomo. Asubuhi mimi nilikuwa nasoma mahesabu, ndio nilikuwa nasoma asubuhi. Asubuhi ile nikipiga somo la mahesabu, Mimi ratiba yangu kipindi nasoma, nilikuwa nikiamka asubuhi nilikuwa nasoma hesabu. Sawa sawa, hesabu. Ni baada ya muda fulani hivi naanza kusoma physics, somo moja inaitwa physics. Mpaka inapofika saa 4 nishasoma na chemistry na biology. Haya ni masomo ambayo nilikuwa nayasoma asubuhi. Baada ya break ile ya saa 4 naanza kusoma sasa Kiswahili, Kiingereza, somo la uraia, CCM 5 ilizaliwa wapi? Ndio muda wa kusoma wapi? So unaamka saa 1 asubuhi unaanza kusoma chama nani, mji mkuu wa Tanzania Dodoma. Saa 1 asubuhi. Asubuhi inabidi upige mahesabu mazito. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu unaitumia akili yako kwa weledi na kwa hekima. Kwamba kipindi akili imechangamka. Imechangamka. Alafu sasa ikifika saa 7 ile kuelekea saa 9, mimi nakuwa ni mtu mwingine, narukaruka kwenye madawati. Umenielewa? Nitasimama mbele, nitachekesha, nitafanya hivi, nitafanya hivi, atacheka. Wenye wanacheka hawakusoma, shauri lao, tutakutana kwenye mtihani. Kwenye mtihani ukikaa hivi unakuta nimefaulu. Lakini kumbe nilikuwa nakaa kwa akili nyingi. Alafu ujanja, kwa sababu nataka kuwa namba 1, ujanja uhuzi kwa mwingine. Wewe unamwangalia tu hivi unashangaa mtu saa 1 asubuhi anasoma Kiswahili, unaambia hey, imekula kwako. Lakini muda wote huo unajikuta uko umesimama kwa ratiba muhimu. Unafanya nini saa ngapi? Lazima ratiba zijulikane. Kijana aliyekosa ratiba ni kijana wa hovyo. Eti saa 1 asubuhi unaenda kumtembelea rafiki yako. Ni akili, ni matope hayo. Na wewe usikubali kupokea rafiki aliyekuja kutembelea saa 1. Usikubali. Mwambie tunaanza kutembeleana kuanzia saa 10. Hivi saa 1 mtu amekuja kukutembelea, tupige tu story saa 1. Naambia ukitaka nipige na wewe story saa 1 asubuhi, nilipe. Nilipe, weka 200,000 hapo tupige story. Muda wa kuzalisha unapiga story zinatokea hapo. Kijana, lazima tuwe na vijana wenye ufahamu bora ambao wanajua kubudget muda wao vizuri. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Lazima ujue ratiba ya nyumbani kwako. Ratiba ya nyumbani kwako lazima ijulikane. Upate ratiba ya kufua nguo. Ufue nguo zako vizuri na kuzipanga vizuri. Kwa wanawake upate muda wa kuziweka nguo zako na kuziangalia, ni ipi utavalia nguo ipi siku hiyo. Ukikosa muda huo, baadaye muda wa ibada umekuja unatungua tu nguo yoyote, unakuja kuleta mchanganyo wa macho huku kanisani. Lakini wakati wa kuangalia utavaa nguo ipi na hii iende na ipi, ni mpaka upate muda wa ratiba hiyo wa kuweka nguo zako vizuri. Unapoenda kuvaa unazikumbuka kabisa. Unazikumbuka kabisa. Sasa upate muda wa kufanya usafi. Kuna usafi mkubwa na usafi mdogo. Lazima utenge kila wiki kufanya usafi mkubwa, lakini lazima uwe na usafi mdogo. Usafi mdogo ni wa kila siku, lazima udeki chumba chako. Hata kama kachumba kamoja, hakikisha unakadeki hakana vumbi. Kujaga hapa mnapanga foleni, unaumwa mafua kila siku, kumbe udeki. Mnatuchanganya tu wachungaji, tumechoka, tunaanza kukemea mapepo ya familia, kumbe uchafu.
Hakikisha una deki, unasafisha. Usafi mkubwa unakuwaje? Unatoa vitu vyote vikubwa vikubwa, unavitoa nje. Piga piga hadi magodoro nje, kunguta vumbi, fanya hivi, hakikisha chumba kimebaki. Kama una kachumba kadogo, hamisha mpaka kanabakia, vinabakia vitu vichache visivyohamishika. Fanya usafi mkubwa. Sawa sawa. Na huo usafi mkubwa ikiwa pamoja na kubadilisha muonekano wa chumba chako. Pia muonekano unapobadilisha, akili na yenyewe inabadilika. Usikae na kitanda tu kimeangalia hivi miaka 6. Unajikuta na wewe unatembea, akili yako inatembea upande upande. Hata kama na kitanda kamoja, tafuta siku moja ndani ya miezi miwili, badilisha kitanda chako pap, ili kuifanya akili yako inapoingia kwenye yako kachumba inaingia na mtazamo mwingine. Hata kama na kachumba kamoja, chezesha hivyo hivyo. Hata kama kitanda kizunguki, basi badilisha mito. Kuanzia leo unalala naangalia huko. Maana yamkini umeenda umepanga nyumba. Nyumba nyingine watu wanapanga, sio chumba, ni korido tu, mzee kaligawagawa. Kitanda kinapoingia inabidi kiingie hivyo, kikigeuza hivi huko nje kwa watu. Sasa hata kama ni hivyo, lakini basi geuza, hata leo geukie huku, kesho kule, imradi kwa kuna appearance tofauti. Kijana lazima awe na usafi mkubwa na usafi mdogo. Haleluya. So una lundo kubwa nguo umeweka, ulianza kana kamfuko kadogo kakubebea na nini, umeweka vinguo, unahamisha tu. Nguo chafu, kesho umepata kiroba kikubwa, hiki kitanifaa, unaenda tu kuongoa. Nguo chafu zizidi kunani zitakulipukia. Nguo chafu zikikaa muda mrefu zinazalisha mafuta ya taa, utawaka siku moja. Nini maana yake? Hakikisha nguo chafu haikai. Lazima isafishwe, ioshwe. Usiwe na likitu likubwa la kuhifadhia nguo chafu. Kuwa na kakitu kadogo ka kuhifadhia nguo chafu ili kakupe hali ya kufanya usafi mara kwa mara. Sio pipa kubwa namna hiyo unaliingiza ndani, mtatumbukizaga nguo. Haiwezekani. Baadaye unatumbukiza zote mpaka zimeisha. Leo sina ya kuvaa, unaanza kufukua, unarudia ambaye inuki unavaa. Unatiwa moyo chumbani kwako, hainuki. Sisi huku tunakuja kuisikia. Mbona hii nguo kama wiki iliyopita hii inanuka uvundo? Mahela anajinusa vipi? Ni neno la wakati ulioamriwa nini? Yote haya yanatokana na nini? Kuishi kwa utaratibu, kwa ratiba. Lazima utenge muda wako mzuri ambao unakupa nafasi ya kufanya usafi mkubwa na usafi mdogo. Unakuwa na kachumba safi kabisa, umekaweka vizuri, hata panya akiingia hakai, dakika moja ushamkamata. Lakini kuna mtu chumba chake alivyokiweka, panya akiingia mwenyewe sasa, huyo hata hamna haja kumtafuta huko, hapatikani tena. Yeye mwenyewe mwenye chumba anakata tamaa, anajua alipoingia huko unampataje. Lakini kuna nakati, yani kuna nyumba panya hawezi kukaa. Akiingia ta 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 ta, anataka kushikiza, hamna. Hakuna nguo inayozagaa, hakuna sui kwenye nini umeweka mifagio umeiweka, umetumbukiza mifagio mingi umeiweka, mfagio uliokatika na mfagio mpya yote unaihifadhi. Sikia, haiwezekani. Kijana lazima ujifunze kuwa smart. Vilivyochakaa ruhusu viondoke. Sawa sawa. Usikae na mavitu yaliyoharibika mengi. Hichi kitanda changu nakipendaga kimevunjika, nitakiweka hapo. Wewe usikiguse, hicho ndio moyo wangu. Acha ujinga wewe. Acha ujinga. Usihifadhi vitu ambavyo huvitumii. Ulikuwa mwembamba, unavaa nguo nyembamba.
Umenenepa, unasema hizi nitaziweka, we nitakapokuja kupungua tena nitavaga. Hebu ondoa roho chafu hizo. Ondoa hizo roho chafu. Lazima ujue kusafisha chumba chako. Ninaongea hivyo ninajua kabisa yamkini kuna watu wana chumba kimoja. Nikisema safisha nyumba yako kubwa, mwingine mwenye chumba kimoja anaweza kaona kama hii somo la leo sio langu. Bora niongee kwenye chumba kimoja ili wewe mwenye vyumba viwili chukulia hiyo kama reference ya vyumba vyote vikubwa. Ambapo wewe mwenye nyumba yako utajua kabisa kwamba kuna usafi mkubwa unakuwaje, unajua kabisa huo usafi unakuwaje. Tumeelewana jamani? Hakikisha unafanya usafi wa kila siku, usafi wa wiki, lakini ule usafi mkubwa ule ambao wewe umejiwekea kama ni wiki moja na nusu au wiki mbili, hakikisha unafanya hivyo. Haleluya. Haleluya. Mifumo ya maisha ya kawaida ni muhimu sana. Jifunze kujipenda katika mifumo ya kawaida. Jipende. Hakikisha una vifaa vyote muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Mwanaume lazima uwe na vifaa muhimu, mwanamke hakikisha una vifaa muhimu. Vifaa muhimu kwa mwanamke ni nini? Mafuta, perfume, deodorant, nini? Shaving. Kweli umeongea. Sio hakuna. Mungu anasema, hey, tuko mikumi wapi hapa? Na unajua umenena kwa lugha rika ka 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 ka. Anasema, hey, jamani, tuwaite TANAPA nini? Mali asili waje hapa haraka. Wachukue mtu wao wampeleke Serengeti. Lazima uwe na shaving ya kushevu, na ushevu mara kwa mara. Za kushevu mwenyewe, shevu mara kwa mara. Za kwenda saluni, nenda mara kwa mara. Jipende, uwe na vifaa vyote. Kifaa kingine ambacho anatakiwa mtu kwa nacho? Lipstick, lip shine, sijui nini, vile vyote vya kike kike vile. Sasa sabuni nzuri ya kunukia, mswaki mzuri na uutumie kwa mwezi mmoja au miezi mitatu, tupa kanunue mwingine. Sio mswaki umechachamaa mpaka umekaa hivi, mpaka unauliza huu unafanya nini huu? Yaani mswaki meno yanapitishwa hivi, lakini mswaki wote unaangalia kule nje. Unauliza unafanya kazi gani huu? Na bado kata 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 kata. Hakikisha una vitu muhimu. Wanawake, hakikisha mna machanio ya kisasa. Nenda na wakati. Sawa sawa. Kitu gani kingine kifaa cha muhimu? Pasi, lazima ujue ku iron nguo zako, uzinyoshe vizuri. Usivae tunasema hizi t-shirt hizi huwa zinanyokeaga njiani. Acha maswala hayo. Lazima sindano na uzi. Nini kingine? Wanawake, hakikisha una kapochi. Usitembee kama mwanaume. Sawa sawa. Kuna vifaa vya msingi ambavyo mwanamke anabidi atembee navyo wakati wote kwa tahadhari kuliko mwanaume. Kwa usitembee kama mwanaume. Wanaume sisi maumbile yetu, ukiona mtu anatembea na pochi unamuuliza wewe vipi? Lakini mwanamke ni lazima uwe una kapochi.
Kwa ajili ya kujitahadhari. Sawa sawa. Kwenye pochi mle vifaa vyote viwepo vinavyoweza kukusaidia wewe kwa tahadhari mbalimbali. Ukiachana tu na vile vifaa ambavyo mnavijua ni common, mnavielewa vya nyinyi wanawake, lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo unatakiwa navyo kama sindano, uzi. Mimi huwa natembea, niko huru sana nikiwa natembea na mke wangu, yani sina wasiwasi. Hata kifungo kikatika pana kwambia njoo mara moja. Anafungua ile dude lake, anakushona dakika moja, huwezi gundua. Na ishanitokea mara nyingi tu. Suruali ndani yako uliweka hivi, mara umeshiba shiba kidogo kwa kifungo dhaifu, unashangaa kameruka piu kako kule. Ni mradi ukumbuke kukidaka, muda una kidaka tayari anakuambia njoo. Anafika ukiwa umevaa hivyo hivyo, anafungua ile ndani yake. Na ndio maana naogopaga sasa, akili nishajua kuna masindano kuna manini mle, naogopaga hata kuingiza begi lake mkono hivi, nahisi kama hey, nitakutana nitashonwa mimi. Lakini unajua kabisa kwamba kuna kila kitu mle, mna kila kitu, mna viwembe, mna nini, yani mna silaha zote za maangamizi mle kwenye ile duka. Lakini vyote unakuta vinakusaidia unapopata shida haraka haraka. Pata picha sasa hivi nguo uliovaa hiyo, mara unacheza hivi, mara unashangaa trap kimekatika. Nini maana yake? Unachukua kabegi kako, unashikilia palipo katika, unajidai unaenda wapi? Washroom. Ukifika washroom tu ni ile kufunga ndanga, unachukua material yako pale. Shwa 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 ta, unachukua begi lako unaondoka. Kuna mtu anayeweza kushtukia? Lakini si umejistiri. Inavyotakiwa. Kwa lazima tu tuna vijana ambao wanajua pia kuishi katika mfumo wa kwanza. Tumejifunza ni mfumo wa nini? Wa kiroho. Na sasa ni mfumo wa nini? Wa kimwili katika hali ya kawaida. Kwa mwanamke yote hakikisha unatembea na kipochi chako. Ukubwa ama udogo ni maisha yako, lakini hakikisha bidhaa muhimu zipo huko. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakikisha pia unaishi kwenye dunia. Hakikisha unaishi kwenye nini? Kwenye dunia. Usiseme mimi nimeokoka basi hata ujue wenzako wanasukasukaje nywele siku hizi. Lazima uwe na ratiba hata kujua wenzako wanasukasuka nywele, mitindo ya saizi ni ipi, ya nguo ni ipi, mavazi yamefaaje, yamekaaje, yamefanya hivi. Lazima unajua. Ukipata kashingi zako shilingi ngapi, unaenda zako uko wapi, unaenda kupata namna ya kanguo kamoja kawili, unajua namna ya kuchanganyia changanyia. Lazima uwe na akili ya kujua unanunua nguo ya aina gani. Muda mwingine una nguo ambazo huwezi hata kuzirudia, kwa sababu muda wote wewe unanunua nguo za maua. Tukishaliona ua mara ya kwanza, na maana huwezi rudia tena hilo ua. Sawa sawa. Kwa lazima pia mavazi unajua unanunua nguo aina gani. Sijasema ununue ambazo hazina maua. Ukinunua za maua lazima ujue kuchanganya na nguo zile ambazo unaweza kuzirudia tena. Nguo yenye maua unaweza ukairudia mara mbili tu kwa miezi 6, si ndivyo? Lakini nguo ambayo haina maua, sisi yani mtu akikuona umevaa nguo plain anajua umependeza tu, lakini hawezi kuclaim kwamba hii mbona kama ni ile nyeusi ya jana. Sawa sawa? Tumeelewana? Jamani, wenye nguo za maua msijisikie vibaya, nimetolea mfano, sawa sawa. Na pia lazima uwe na mchanganyo. Huwezi ukawa umenunua zile nguo za kawaida, lazima na za maua maua zile zimefanya nini? Zinachanganya changanya humo. Sawa sawa. Na ujue namna ya kuvaa na kupendeza. Namna ya kuvaa na kupendeza. Mke wangu siku moja akawa ananiambia kuna kuvaa na kupendeza. Akanifundisha nikamuelewa, kumbe kuvaa ni hivi, kupendeza ni hivi. Mimi nilikuwa najua kuvaa ili upendeze lazima uvae njano njano njano. Unaishia tu kuwapa appetite Nyuki wa barabarani humo. Akaniambia inabidi usivae nguo yenye rangi zaidi ya tatu. Hakikisha unapovaa nguo lazima ziwe rangi mbili, zimezidi sana ngapi? Tatu. Kama umevaa nguo yenye machekecheke, hakikisha zinazofuatia zote ziwe plain. Sio unavaa draft draft draft. Unapita tu yani madraft draft, yani hata ukiwa unatembea watu kwa madraft wale watu wanaona kama unakimbia. Unatembea kawaida. Madraft mengi. Kwa lazima mitindo hiyo tutatafuta siku nyingine. Nitaita mke wangu na wengine wanaojua mitindo watakuja kutufundisha. Haleluya. Mimi kwenye mitindo ninaongea nilichokisikia. Sawa sawa. Ninaongea nilichokisikia. Watakuja kutufundisha namna gani ya kuvaa na kupendeza. Tutaandaa hiyo program kabisa maalum. Ningetamani leo niwaambie wasimame, lakini nina mambo mengi. Sawa sawa, lakini nitatafuta siku maalum tuje kufundishwa namna ya kuvaa. Wanaume tutafundishwa namna ya kuvaa. Mavazi muhimu ni yapi? Mavazi ya casual ni yapi? Ninaweza nikawa nimevaa hivi kwa kuwa leo ni siku ya kawaida, nikawa nimependeza, lakini nikija nimevaa hivi Jumapili inaonekana ni wa ajabu. Kwa lazima tujifunze aina ya mavazi ambayo tunatakiwa tufanye nini? Tuvae, na tuvae wakati gani? Muonekano unakuchukulia we ni nani? Lazima ujue kwamba wewe unataka kuwa nani. Lazima wewe ujijue, muonekano wako ndio utakao kufanya uwe mtu fulani. Yaani kama hapa mimi saizi ningenyoa hapa nikafanya hivi, nikanyoa hivi, nikaweka hapa hapa hapa, nikapaka nyeupe, hapa blue, na ndevu nikakata nusu, nikaweka huku nyeupe. Haina shida hivyo, wala havisababishi kwamba nisiwe na nguvu za Mungu. Lakini mgeni aliyekuja leo inabidi ufundishe kwanza mpaka azione zile nywele zote ni nyeusi. Ujipinde kweli kweli, aamini ya kwamba hiyo aina mnyoo wako haina reflection na maisha yako. Ujipinde sana ndio anze kusema labda nianze kujiandaa kufanya nini? Kupokea. Nini maana yake? Kila muonekano unabeba hadhi yake. Kama mimi ni mwakili wa siri za ufalme, ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa, nisidanganye kwamba eti nikiwa na mitindo mitindo ya kihuni kihuni eti nitaambia sikilizeni, msiniangalie mimi. Niangalieni, sijui angalieni ninachokiongea. Mungu haangalii hivyo vitu. Ni kweli Mungu haangalii kama hivi vitu, lakini kwa nini mchungaji uwe na appearance ya wavuta bangi? Kwa nini mchungaji uwe na appearance ya wahuni wale wa drug dealers? Halafu useme hivi, no, the Bible does not say like that. Iswi nini na nini na nini na nini. No, appearance. Biblia inasema sisi ni barua. Barua tunavyoonekana, tunachoongea na tunachoishi lazima vifanane na tunachofundisha na kukihubiri. Lazima ukubali kuna baadhi ya, yani kama nataka kuwa status fulani lazima ukubali kuacha vitu vingine. Ndio mifumo ya kimaisha ya kawaida. Kama nataka kuolewa, uchague unataka kuolewa na nani. Sawa. Ukishataka kuolewa na nani, lazima utaolewa na yule mtu kutokana na muonekano wako. Nataka kuolewa na kijana mmoja mtanashati, mzuri, anayejielewa, amesoma, naenda hivi na hivi na hivi. Ukitaka kuolewa na kijana kama huyo, ujue unatakiwa maisha yako yakaaje, muonekano wako uwaje. Huyo kijana anakuja amekuta kwenye hizi kope hivi umekatakata hivi, umejitundika vipini hapa na huku vimekaa vipini kama 6 hivi, umenielewa? Na hapa umetundika, na kwenye ulimi umetundika, na kwenye jicho umetundika, Alafu sema namtaka yani kijana fulani mstaarabu. Sikia. Utampata mwanaume mwenye kipini, sawa sawa, mwenye aliyevaa heleni ndio utakayempata. Sawa sawa. Na yale na wale wanaoweka meno ya kung'ang'aa hivi, midomo inaongezeka inakuwa kama, ndio utakaowapata. Kwa hiyo mfumo wako wa kimaisha, niko kwenye mfumo wa maisha ya kawaida, sawa, ndio utakao kutambulisha uolewe na nani. Au wewe wa kiume unataka kuolewa, kumuoa nani? Unataka kumuoa nani? Mimi nataka kumuoa mwanamke fulani hivi, wife material. Wife material anayejiheshimu, yani kwa kweli nikipita naye watu wamuone ni mtumishi wa Bwana. We mwenyewe muda wote suruali na yani inatishia kuanguka, unaivuta muda wote, unavuta suruali muda wote, unaivuta suruali. Hapa nataka kuolewa na mwanamke fulani hivi anayejiheshimu nini? Hapana. Utampata mvuta suruali mwenzio. Sawa sawa. Unaapia vipi? Nitakuja huko kwenye mifumo mingine, lakini nilikuwa najaribu kuweka kwenye mifumo ya maisha ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Kwenye mifumo ya maisha ya kimwili ya kawaida, epuka, tengeneza maisha, epuka kula vyakula vya mtaani kila siku. Tukisearch simu ya mtu hapa unakuta chipsi Kinondoni, chipsi Tabata, chipsi Sinza, chipsi Sinza namba 2, chipsi Sinza namba 7, chipsi Sinza mara 10. Yaani wewe asubuhi unakula kwa mama ntilie, mchana unakula chipsi, jioni unakula si kwa nani, asubuhi yani unakula hivyo. Sikia, lazima ujue kuishi maisha ya uhakika. Maisha hayo sio ya uhakika, ipo siku utalala na njaa. Tena maisha ya kutokununua vyakula na kuvihifadhi na kupika mwenyewe, maisha yale ni gharama kuliko hayo ya 2000 unazotoa kila siku. Chips shilingi 2000 sio 2500. Ukila mara mbili kwa siku ni shilingi ngapi? 5000. 5000 ni unga kilo 5 ambazo huwezi maliza siku mbili. Unga kilo 5 peke yako unaweza kumaliza hata wiki au wiki na nusu au wiki mbili. Lakini wewe unakula milo hii miwili, unabaki kwa mbangaizaji muda wote kwa sababu huna hifadhi ya chakula. Unapopata shilingi 10,000 inaweza ikakufanya ukala hata wiki mbili. 10,000 unayoiona hiyo. 10,000. Ile tu yani umeshanunua zako unga pale, umenunua zako vile vitu vyote ambavyo haviozi umeviweka pale. Inamaanisha wewe una uwezo wa siku moja kutumia kila mlo shilingi 300 300 500 500. Kama hauna fridge unanunua nyanya shilingi ngapi, mia ngapi, na niweke na pilipili hapo, unaenda unakanka unakatakata, unakula chakula fresh. Nini maana yake? Cha kwanza unakula chakula kisafi, unakula chakula chenye afya, kitakupa uwe kijana mzuri usiokuwa na magonjwa yasiyofaa. Unakula chips pale zimepikiwa mafuta ya transformer. Unakula wali pale, ukiangalia yule aliyepika wali na dela lake anapokuja nalo, unajua hapa kuna uchafu lazima nimeula, kuna kona fulani. Hilo dela tu akipita linapokupuliza, huu ameshika chakula. Unauliza hivi, huu wali huu ni wali kweli umekamilika ama kuna chumvi imewekwa kidogo nyingine imeongezwa na chumvi iliyokuwa kwenye dela? Lazima ujifunze kula chakula kisafi na kizuri. Chakula kisafi na kizuri ni chakula ambacho unakula unakipika wewe. Lakini pia unatengeneza mifumo mizuri ya kujitegemea na kuwa na uhakika wa maisha hapa mjini. Kwa sababu hauwezi ukawa na hifadhi. Hifadhi nyingi za watu Zinaharibiwa na mifumo yao ya chakula. Hawezi kuhifadhi hela. Hela yote inaishia kwenye chakula. Hela yote inaishia kwenye chakula. Mimi mke wangu ni shahidi, hamna chakula anachokipenda kama chakula cha nyumbani. Yaani najitahidi sana chakula cha nyumbani. Hivi vyakula vya huku ni kila, ujue nimekula kwa sababu sina namna ya kupika, niko kwenye mizunguko ya siku. Lakini unakuta mtu hana mifumo ya chakula cha asubuhi. Yeye asubuhi anaenda kunywa supu sehemu fulani. Asubuhi anaenda kula sijui chapati kwa sijui kwa nani. Si asubuhi anaenda kula sijui urojo sijui wapi. Yaani yeye anakula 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 mabarabarani. Mifumo hiyo haiwezi kukufanya uwe na hifadhi ya fedha. Mifumo hiyo haikufanyi uwe mtu unayeishi. Mifumo hiyo itakukuta siku moja na dharura, huna hela, utalala na njaa. Lakini jifunze kwamba umepata shilingi 15,000 leo, kanunue unga kilo 10 iweke, maharage yaweke, sio kitu gani kiweke, mafuta nunua yale makubwa, kama unaishi peke yako hata lita 5 yale yaweke. Na kuhakikishia kuna siku utakaa namna hii, utajiuliza leo sina hela, nile nini? Utasema mbona hapa nina dagaa, hapa nina unga, hapa nina mafuta, nina kitunguu, nina haja ya kwenda kufanya nini? Nahitaji kulala na njaa. Na wanawake muda mwingine mnaweza mkajikuta mtu anakuchora tu namna gani ya kukuoa. Anaangalia huyu mwanamke mbona kila siku anakuambia kila unapokuja njoo na chipsi. Huyu ni mwanamke gani? Kila siku sasa nitapita hapo, sawa, karibu karibu, nipo hapa, pita na chipsi hapo, weka tomato, kachumbari itiwe, alafu mwambie ajaze na nani kama juzi. Sasa unaweza wewe anapika kweli huyu? Hivi nikimwoa huyu tutaona kula chips kila siku. Ah bana, huyu acha nimpotezee. Ndio mnavyoachwaga. Vitabia hivi vidogo ambavyo nimeona bora nivifundishe kabisa. Sawa sawa. Wenyewe kunielewa, mmenielewa? Hakikisha unanunua kajiko kako, unanunua kasufuria kako, unanunua vitu vifaa vyako vya kupikia, unapika mwenyewe nyumbani. Ukiwa unakula chips, siku utakapokuja kuolewa utatokwa jasho kumpikia mume wako mpaka kuchanganyikiwe. Pika ugali siku ya kwanza mbichi, unashangaa umepika hiki, unaanza kuchanganyikiwa. Unaanza kusema nilikuwa napika, sema tu unatokwa jasho hapa. Wangapi wanapika nyumbani kwao? Napika. Kama haupiki bado hujaanza kuishi. Sawa sawa. Ili uanze kuishi lazima ujifunze kufanya nini? Kupika chakula sio cha wengine, cha kwako tu, cha kujimudu wewe kwanza. Na hamna chakula kizuri kitamu kama cha kupika mwenyewe nyumbani. Kitamu sana. Kizuri na kitamu. Unapika unachotaka. Mimi huwa napenda kupika pia. Ukifika nyumbani huwa napika. Japo najua mimi siwezi kupika kama mke wangu, lakini napika kile cha kujimudu. Sawa sawa. Mimi sijui kuna matumizi mengine mke wangu anajua anapika anachanganya hiki na hiki. Mimi nakula chakula kile cha ubachela. Ndio nakiweza mimi. Pilau sijui kupika, hiyo ni kuambia ukweli kabisa. Yaani mavyakula yote complicated yale unaunga sijui nazi, sijui nazi nawekwaje, hiyo mimi sijui. Na wala sijaitumia. Ila napenda kuila nikishapikiwa. Ila ukija mimi napika chakula changu cha Uswahilini. Yaani nikiona sikio labda nimechelewa nimerudi na naambia mke wangu usinipikie. Anajua huyo jamaa leo anakuja kupika mwenyewe. Nikifika kwanza mimi nikikupikia dakika 5 nimemaliza kupika. Mke wangu naongea uongo? 5 minutes.
Na kwa taarifa yako ni chakula cha Uswahilini, lakini watoto huwa wanakimisi muda mwingine. Nikiuliza nani anakula, hata kama walikuwa wanasema na mimi nakula. Wakiona napika siku nasema na mimi nakula. Sababu napika cha Uswahilini, kile cha Uswahilini sio cha kizungu. Cha kizungu siwezi. Mimi nataka mimi nikipika dagaa nataka vitu hivi vitatu tu. Nyanya, kitunguu na dagaa. Basi. Vingine vinavyobakia kama chumvi basi. Mimi ukishaanza kutupia tupia sui hiriki, sui mdarasini, sui mkungu, sui nini, sui mfanga, yani unanichanganya. Maana nataka niisikie dagaa yenyewe. Ukishaanza kuweka weka sui nini, sitaki. Mimi nataka mambo vitatu. Na mimi vyakula vyangu ni vile vile tu vya Kiswahili. Mimi hizi zinyanya chungu, bamia ndio vyakula vyangu. Si ninaiga kule nilikotoka. Lakini sasa siku nikitaka kula chakula complicated sasa chenyewe kile kama cha mahoteli, hicho ndio nakipata kwa mke wangu. Yeye cha kwangu anasema hapa sio pa bachelor hapa. Hii ni nyumba. Anapika, atakanga, ataweka hivi, weka kila kitu. Nyumba nzima inanukia namna hii. Mimi hutasikia inanukia. Mimi utasikia dagaa hizo zimewekwa. Umeelewa? Na nakula na enjoy sana. I enjoy sana. Simple tu. I enjoy. Lakini ni hiyo yote nimeipatia wapi? Nafanyaga hivyo kwa kukumbusha nilikotoka. Mimi maisha yangu ya ubachelor nilienjoy sana kwa sababu moja tu, nilikuwa sili mtaani, nilikuwa najipikia mwenyewe. Lakini kama ningekuwa nakula mtaani, nisingekuwa nasikia ladha ya maisha, nisingekuwa na furaha. Tumeelewana jamani? Kwa lazima usije ukasema mimi sijuagi kupika wali. Na mimi unikute nikipika wali. Hata mke wangu hajawahi nionaga nikipika wali. Sitaki kujicholesha, sijui. Umeona? Kwa anavyoniona kwamba yani napika tu siku moja moja, yani kwamba napika ninachokijua. Vingine nitakula vilivyopikwa na wataalamu. Nini maana yake? Nilikotoka mimi nilikuwa ni chakula, ugali, dagaa, kabichi. Umenielewa? Na zile chakula kile cha haraka haraka cha mabachela kile mnajua? Unakuta jamaa amebeba unga huko nyumbani tayari. Yaani ukishamwona bachela amebeba mayai mawili na kitunguu, ujue huyo leo msosi unapikwa dakika 7. Dakika 10 anakoroma. Wewe bana. Na mimi nilivyokuwa bachelor nilikuwa na vyombo hivyo vitatu, kwa sababu sitaki kuosha vyombo kuliko kazi nyingi. Sitaki kuosha vyombo. Kwa hiyo nilikuwa na vyombo hivi vitatu. Sufuria moja, sahani moja, mwiko na kabakuli fulani kadogo ambako hakana mambo mengi. Hivyo tu, na maisha yanaenda, miaka yanaenda. Nikipika mboga hapo hapo nahamishia huko, nafanya tu hivi, nazungusha na mwaga. Hiyo inapikiwa ugali. Sasa ikishapikiwa ugali nawekea kwenye sahani. Yaani ukiangalia nimeshakula nimeshiba. Ukiangalia vyombo vilivyoniwezesha, udhamini wake ni mdogo sana. Angalia mke wangu sasa. Masufuria, kuna masufuria sio ya rangi. Mimi mwanangu hivi inatosha. Nini maana yake? Nilikuwa napika kule nilikotoka. Na wewe hakikisha unapika unakotoka. Kuna mmoja ananielewa? Kuna mmoja ananielewa? Thamani yako nakwambia utaiongeza sana kama unaanza kupika mwenyewe. You will feel yourself kuwa ni mwanadamu kama unapika mwenyewe. Usile kule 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 kule. Kwanza risk ni nyingi.
Hujue zimepikiwa mafuta ya lini. Hivi mama ntilie atatupa mafuta kisa yametumika sana? Atakwambia haya yametumika sana, nitatia kwenye maharage. Rangi hii ikiingia kwenye maharage haionekani, ila itaenda kuonekania kule wakati unaleta vurugu kwenye choo cha foleni. Epuka kula wapi? Chakula cha mtaani. Sawa sawa, uwe na hifadhi ya kutosha ya vitu vyako. Mfumo wa tatu, mfumo wa kiuchumi. Mfumo wa kiuchumi. Mfumo wa kiuchumi umelenga kijana kutafuta fedha, asiyefanya kazi na asile. Mfumo wa kiuchumi umelenga kijana kutafuta nini? Fedha. Kijana aliyetulia hatafuti fedha eti kwa sababu anaishi kwa imani. Si kweli. Imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imefanya nini? Na ndio maana Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Kazi unayoifanya ni lango la kubarikiwa. Ili Mungu aweze kukubariki ni lazima apite kwenye lango ambalo ni kazi yako. Wakati wa ujana ni wakati wa Mungu kuachilia ubunifu na nguvu za kufanya ule ubunifu utokee. Hivyo wakati wa ujana si wakati wa kukaa bila kazi. Wakati wa ujana ni wakati wa kujishughulisha. Wakati wa ujana sio wakati wa kulia kwamba huna hela. Wakati wa ujana ni wakati ambao unatakiwa utengeneze misingi mizuri ya fedha. Wakati wa ujana ndio wakati ambao unatengeneza mifumo ya kiuchumi ya uzeeni. Unapokuwa kijana unatengeneza mifumo ya kiuchumi ya uzeeni. Mifumo ya uchumi ya uzeeni usipoitengenezea ujanani, uzeeni lazima uwe mzee wa lawama. Nakumbuka hiyo sentence yangu. Ukiona mzee analawama sana, ujue alifeli kipindi cha ujana wake. Ujana hakutengeneza mifumo mizuri ya kiuchumi. Na ndio maana unakuta wazee fulani hivi wana hela. Yaani unakuta mzee hata azeeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana stress. Hana stress. Lakini ukishakuwa na stress, tayari uwe una uhakika kwamba mifumo yako hukuitengeneza vizuri. Mifumo ya kiuchumi lazima uangalie unapokuwa kijana unamiliki nini? Unahifadhi kiasi gani? Jana kama sikosei nilikuwa ninaombea kwa habari ya kima cha chini kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Kima cha chini cha umiliki. Saizi kima chako cha chini cha fedha ni shilingi ngapi? Na unafanya juhudi gani kuinua kima cha chini cha fedha yako? Hivi wewe ukisema hauna hela, umebakiza shilingi ngapi? Ukisema huna hela, umebakiza shilingi ngapi? Kuna mwingine akiwa ana 10,000 anasema yani anaona kabisa hana hela na anasema kabisa leo sina hela, lakini mfukoni ana shilingi ngapi? Ndio kima chake cha chini. Mwingine akiwa na laki anasema kwa kweli sina hela, sina hela.
Kwa sababu ameshaona milioni milioni 2, kwa 100,000 kwake ndio hana hela. Lakini yupo mtu akisema hana hela, yani huyo umpe hela ya bodaboda, yani analala hapo hapo. Yaani ni kwamba kusema hana hela ni kwamba hana 100. Yaani unakuta ana kima chake cha chini ni 0. Yaani akikwambia hana hela ni kwamba hata akiwa na kiu ya maji hawezi kunywa maji. Ndio unakuta anaingia kwenye vyoo huko hadi maji ya kunywa anakunywa maji ya chooni. Anasema Bwana atanilinda tu. Sikia, hebu tuache ujinga kwanza. Tutafute hela. Tutafute. Wakati huu ni wakati wa ubunifu. Hakikisha akili yako unaipeleka kuwaza ufanye nini. Anza na kidogo kilicho ndani ya uwezo wako kwa ajili ya kupata kikubwa. Usikae bila kazi. Hakikisha unafanya kazi. Kama unataka kujiajiri nenda kajiajiri. Kama unataka kwenda kuajiriwa nenda kaajiriwe. Imradi tu uwe na kitu kinachokuingizia fedha. Haleluya. Haleluya. Hii ni ujumbe sio wanawake na sio wanaume tu. Wanawake pia mkatafute hela. Mkatafute hela. Makofi mengine huko kwenye ndoa ni kwa sababu hamna hela. Unampigaje tajiri? Tajiri anapigwa? Tafuta hela. Uingie kwenye ndoa yako una kitu unajishughulisha. Uwe na hifadhi yako umeiweka sehemu. Hakikisha haukai bure. Hakikisha una kitu cha kufanya, jishughulishe. Kwa sababu kwa age ya kwako ambayo bado hujaolewa, usipopenda kujishughulisha na kazi, income yako, yani wewe kitu ambacho unadhania ni cha kukuingizia hela ni kuolewa. Nini maana yake? Utaanza kutafuta wanaume wenye nini? Wenye hela. Kwa sababu wewe mwenyewe huna hela. Kwa hiyo utalichukua jamaa bora linapumua, lina hela. Twende tukajiandikishe ndoa. Zikiisha ndio unaanza, mtu kumbe ana pua kubwa. Akiwa na hela mara nyingi sana pua nyingi zinaonekanaga ziko flat. Hela zikiisha ndio unaanza, huyu mwanaume pua yake. Hafu sikio lake cheki. Ni zimeisha hela. Sasa epuka kwa mwanaume usiye na hela. Ndugu yangu, kama mwanaume huna hela, masikio yako watu wanaona makubwa, pua wanaona kubwa. Lakini ukiwa na hela, hata ukiwa mfupi unaonekana mbona mrefu jamani? Wewe mfupi la hamna, mrefu. Zikiisha sasa tunaanza hivi kweli kafupi. Unaanza kufanya, unapotoka anaanza kukufanyia ulinganifu kwenye mlango, utafikia wapi? Ni kwa sababu una hela. Ukiwa na hela, watu hata ukipita kwenye level ya kitasa, watu wanaona yu mrefu tu. Sasa kwa hakikisha mwanaume unafanya kazi, unatafuta hela kwa namna yoyote iliyo halali, kwa namna yoyote iliyo halali, tafuta fedha. Hakikisha jioni unaingiza kitu. Jiandae kuja kuwa baba wa watoto. Jiandae kuja kuwa mwajibikaji. Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Naomba unielewe vizuri. Ninapoambia wanawake pia mtafute fedha, sijasema mkatakapoolewa muishi kama baba. Wajibu wa kutafuta fedha baba anao zaidi. Sasa ila ninyi nawataka mnapoingia kwenye ndoa zenu muingie mkiwa mna uwezo wa kula. Sababu kabla ya kuingia kwenye ndoa lazima uwe na hela yako. Sawa, ili uweze kuishi. Utakapoingia kwenye ndoa sasa ndio utaanza kudemand kwamba mume wangu nahitaji unihudumie, kwa sababu na mimi mume ninahitaji nifanye kazi.
Nimlishe mke, nilishe familia. Kwa mwanaume yote aliyomo humu ndani, mwanaume yote aliyomo humu ndani, kichwa yako ipige handle. Unajua handle? Wangapi wanajua handle? Kichwa yako piga nini? Handle. Yeah, buku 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 iwake leo. Ujue kwamba lazima ujifunze kufanya kazi, uwe na hifadhi. Utakuja oa, utakuja kuzaa, wote wanakuangalia wewe. Ndio utajua kwamba watoto wakizaliwa huwa wanajikojolea, inabidi wavaishwe kitu kinaitwa diaper. Sawa sawa. Yaani zile akikojoa ikijaa inabidi katupwe, ni hela. Hela inakojolewa afu inafanya nini? Na hiyo hela ya kwenda kukojolewa na kutupa inabidi aitafute nani? Baba. Na hawanaga timing wale. Anaweza akakojolea wakati unatupa, ukiweka nyingine anakojolea tena. Unasema kwa nini unakojoa ile, ukiweka nyingine anakupigia ile nzito. Sawa sawa. Alafu nadhani ya kwamba ameshajisaidia amemaliza, ukitoa ukiweka ndio anamaliza. Zimeondoka ngapi? 3 ama 4. Tusione baba unaanza kusema mwe mnaangalia haya maisha. Mwache mtoto atumie anavyotaka. Baba kafanye kazi. Nani alikwambia ule tunda? Utakula kwa jasho. Jasho lako watu wanakojolea kabisa. Na mtoto hana shida, yeye anajua kama inanunuliwa. Hana shida. Hana shida. Na kipindi unapumua, unadhani umemaliza kazi. Yaani nimemaliza kazi jamani. Namshukuru Mungu mtoto. Mtoto amemaliza kazi. Nashangaa mama anasema naona kama leo chef chef. Nini? Nasikia ni kama hali ile kama sielewi, je tayari nyingi. Nepi nyingine nafanya nini? Ile kipindi unapambana na nepi nyingine, haka hapa kameshaanza kutembea, kanahitaji kwenda wapi? Ndio utaona kizunguzungu. Ndio hapo unakuta baba wanatembea peke yao wanaongea. Unakuta baba kama ukimgusa tu kidogo hivi ona anavyolipuka. Ah, pato nakusana. Ujue nyumbani kule. Nyumbani kule kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo ni lazima utafute hela. Amen. Na jifunze kuweka akiba. Weka akiba. Chochote unachokipata weka akiba. Watu wengi hawana akiba. Usile vyote. Jifunze kuweka nini? Akiba. Shilingi 10,000 ukipata, usile yote. Jifunze kuweka nini? Uone kwenye ile shilingi 10,000 kama ya kwako ni shilingi 7,000. Jione kama ile shilingi 3,000 sio yako. Sawa sawa. Imradi uweke akiba ya fedha. Ukiona akiba haiwezi kuwekeka, tumia njia nyingi za kuweka akiba yako. Si cheza upatu, si nini, yani vichezo tu, kwa sababu upatu ule hivi ni nini maana yake? Hamna faida yoyote zaidi ya tu kuwekewa hela yako kwa kuwa huna discipline. Kucheza upatu maana yake nini? Unacheza upatu kwa sababu hauna discipline. Unataka usaidiwe. Kufanyiwa discipline ni kitu cha kawaida, sio aibu wala haina dhambi. Kucheza upatu hamna dhambi. Hamna dhambi.